Bible school,
Ninaambia mnaweza kwenda kwenye shule ya Biblia ambayo ni nzuri, napenda.
of which is very good, I like it. You can be there for 3 years or 10 years,
Unaweza kukaa huko kwa miaka 3 au miaka 10,
but you cannot be better than these people now.
lakini hauwezi kuwa bora kuliko watu hawa.
I know what I'm saying.
Najua ninachokisema.
I lived for 10 years.
Nilijifunza kwa miaka 10, nikapata udaktari wangu, lakini sikuweza kumwona Mungu, sikuweza kupata nguvu.
I got my doctorate, but I couldn't see God. I couldn't get power. The Holy Spirit told me, sit down.
Roho Mtakatifu akaniambia, kaa chini, nataka nikufundishe.
I want to teach you a thing. I throw out my degree.
Nikatupilia mbali digrii zangu.
For 7 years, I sat down to learn under the Holy Spirit.
Kwa miaka 7 nilikaa chini kujifunza chini ya Roho Mtakatifu.
So what I'm teaching here, I did not get from school.
Kwa ninachokufundisha hapa sikupata kutoka katika shule.
No, I'm not telling you not to go to school.
Sikwambii kwamba usiende shule.
In fact, go.
Kwa hakika nenda.
Have your degree, 10 degrees.
Nenda ukapate degree yako, uwe na degree shahada hata 10.
You need this.
Lakini unahitaji hili pia zaidi.
You need this.
Unahitaji hili.
Any man of God who have never encountered God,
Mtu yote wa Mungu, mtumishi yote wa Mungu ambaye hajawahi kukutana na Mungu,
can I tell you the name?
naweza nikakwambia jina lake ni nani?
Mbangaizaji tu. I'm telling you the truth.
Naambia ukweli.
If you have never encountered God, wewe unabangaiza.
Kama hujawahi kukutana na Mungu, you are such kind of a person.
Unabangaiza. Na nikikwambia bangaizaji unakasirika.
And if I tell you such kind of a thing, you get angry.
I will tell you why.
Na nitakwambia kwa nini.
If you encounter God, the first thing that God will do is to break you.
Kama ukikutana na Mungu, jambo la kwanza ambalo Mungu atakalifanya, atakuvunja.
If you have never met God, if you have never encountered God, you are doing your own business.
Kama haujawahi kukutana na Mungu, kama haujawahi kukutana na Mungu, unafanya biashara yako mwenyewe.
That's why you can fornicate.
Ndio maana unaweza kuzini, unaweza unaiba, ndio maana unatamaa.
That's why you are stealing. That's why you have lust. But any man of God who have encountered God,
Lakini mtu yoyote wa Mungu ambaye amekutana na Mungu
it's not a common man.
sio mtu wa kawaida.
If you think I'm joking, if you go to heaven, go and see Moses.
Kama unafikiri natania, ukienda mbinguni, nendeni mkamwone Musa.
Was the best friend of God.
Musa alikuwa ni rafiki wa Mungu, alikuwa anaongea na Mungu, walikuwa wanapanga mipango
He was talking with God. They were arranging plans how to travel from Egypt to Canaan.
namna ya kusafiri kutoka Misri kwenda Kanaani kirafiki, kirafiki.
Friendly. Friendly. When he turned around, he met him on the way.
Alipogeuka akakutana naye njiani, akataka kumuua.
He wanted to kill him. The same God.
Mungu yule yule
He wanted to kill him.
alitaka kumuua sasa
Twice.
mara mbili.
He wanted to kill me.
Alitaka kuniua mimi
Twice.
mara mbili, alitaka kuniua, akanipiga chini
He wanted to kill me. He knocked me down. And I almost died.
na nilikuwa kama nimekufa.
That's why there is no fear of God in the house of God.
Ndio maana hakuna hofu ya Mungu ndani ya kanisa tena.
Pastors have no fear of God.
Wachungaji hawana hofu ya Mungu,
Because they have never encountered God.
kwa maana hawajawahi kukutana na Mungu.
If you go to heaven, go and ask Paul.
Ukienda mbinguni, nendeni mkamuulize Paulo, alipokutana na Yesu alipigwa upofu.
When he encountered Jesus, he was blinded. Go and ask Jacob.
Nendeni mkamuulize Yakobo alipokutana na Mungu,
When he encountered God, alimpiga ngwara mpaka leo paja lake watu wali nyama ya paja na nini.
He hit him until today people are not eating a part of the meat from the thigh.
Lazima kuvunje.
He must break you first.
God is not just a normal God as you know.
Mungu sio Mungu wa kawaida unavyofikiri.
God is God.
Mungu ni Mungu.
God is holy.
Mungu ni mtakatifu.
I'm telling you, if you meet God, you cannot sin.
Ninawaambia, kama ukikutana na Mungu hauwezi kulala.
You cannot sin.
Hauwezi kutenda dhambi, sorry.
Utaiogopa dhambi.
You will fear sin.
Utaikimbia dhambi.
You will run away from sin.
That's why
Ndio maana
pastoral now is like a business.
uchungaji sasa ni kama biashara, ni biashara.
It's a business. Well, it's not.
Ambapo sivyo.
Whoever is called by God,
Yeyote ambaye ameitwa na Mungu
he did not agree.
hakukubali.
No.
Hapana.
Hakuna aliyeitwa na Mungu akakubali kirahisi.
No one who was called by God accepted easily.
Ni siku hizi naona hata mabinti wanapoambiwa, dada, kwa kweli nimemwomba Mungu, ameniletea kwenye ndoto sura yako, akanambia huyu ndio atakuwa wa kwako. Kwa dada, nimekupigia ili nikutaarifu sasa mimi ni wa kwako. Wadada wengine siku hizi wakwambia, kwa kweli na mimi nilikuwa naomba hilo hilo.
There's some of the ladies nowadays, when you propose to them, they accept easily.
The call is not easy.
Wito sio rahisi.
Every great man when he was called,
Mtu yote mkuu wa Mungu aliitwa, alipoitwa, alikana, alikataa.
he denied. When he called me, I said to him, why me?
Aliponiita mimi, nikamwambia, kwa nini mimi?
Can't you find another person?
Hawezi kumkuta, hawezi kumtafuta mtu mwingine.
Leave me alone.
Niache mwenyewe.
I want to be in the church.
Nataka niwe kanisani.
I'm ready even to go and wash toilets.
Niko tayari kwenda kuosha vyoo.
But being a man in that way,
Lakini kwa mtu wa aina hiyo ambaye amekaa katika nafasi hiyo, samahani, siwezi.
assuming that role, I'm sorry, I cannot. I cannot.
Siwezi.
So, there is something strange I have seen in PHP
Kwa kuna kitu cha ajabu ambacho nimekiona PhD
and Elisha in this program,
na Elisha katika program hii,
especially in this group, I said,
hususan katika kundi hili nimesema,
love and unity.
upendo na umoja.
Love and unity.
Upendo na umoja.
You know, God is going to release something today.
Kwa nini nakuachilia kitu leo?
I believe heaven be provoked and you receive something today in just few seconds.
Ninaamini mbingu zitachokozwa na utapokea kitu leo ndani ya sekunde chache zijazo.
Hallelujah.
Haleluya.
You're going to see what's going to happen.
Unaenda kuona kitakachotokea.
Amen.
Amen.
If all denomination
Kama dhehebu
could be TAG, EAGT, what, CAG, what, Pure Part, could come together and break that veil,
zote zingekuja kwa pamoja na kuvunja hilo pazia, na mtakachoenda kukiona leo ndicho ambacho Roho Mtakatifu anasubiri, anakisubiria.
what you're going to see today here is what the Holy Spirit is waiting. If we do it,
Kama tukifanya, hatutakuwa kwa kawaida tena.
we shall never be the same. And actually, I'm telling you, everybody will be charged like never before.
Na ninawaambia hii wote watajazwa kama kawaida.
Wherever you go, whoever you touch, you will be filled.
Popote utakapokwenda, yeyote unayemgusa atajazwa, atageuka na atatoa maisha yake kwa Yesu.
You will turn around and give life to Jesus. I don't know.
Sijui, lakini watu hao watakapotoka mahali hapa, hata kabla hawajatoka mahali hapa, tayari wamekwishaanza kufanya mambo kama haya.
But these people, as they leave this place, even before they leave this place, they have already started doing such things. Now, God is releasing the power of unity, anointing of unity, of which I'm telling you is a contagious anointing.
Sasa Mungu anaachilia nguvu ya umoja, upako wa umoja ambao ninawaambia ni upako wa kuambukizwa, wa kuambukiza.
Praise the Lord.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Closer to a person, just close.
Utakuja karibu na mtu, karibu tu,
If you touch that person, oh my God, I don't know what will happen.
ukimgusa huyo mtu, oh Mungu wangu, sijui nini kitakachotokea.
The era of apostles coming back.
Nyakati na wakati wa mitume unarejea.
The era of apostles is coming back.
Nyakati za mitume zinarejea tena,
Where people will be laid down on the street, wanting your shadow just to touch them.
ambapo watu walikuwa wanalala barabarani, wanataka kivuli chako kiwaguse tu.
No, you will see it here.
Mtaona, mtakaa hapa, sio kesho.
You will see it here. Not tomorrow. As you will see it here.
Mtaona hapa leo, baada ya dakika chache zijazo, sio kesho.
After some few hours, few minutes. Not tomorrow. Now.
Sasa
This is what Holy Spirit have been waiting.
hichi ndicho ambacho Roho Mtakatifu alikuwa anakisubiria, ya kwamba tunaweza tukaja pamoja tukasahau dini zetu, tukasahau kuhusu madhehebu yetu, tukasahau kuhusu tofauti zetu, na sisi ni mwili mmoja.
That we can come together, forget about our religion, forget about our denomination, forget about our difference, and we are one body. This is apostolic era.
Hizi ni zama za kitume
And God is restoring it back.
na Mungu anazirejesha.
That when you go back home, whoever is called a Christian is your brother.
Sasa utakapokuwa unaenda nyumbani, yeyote ambaye anaitwa Mkristo ni kaka yako, mpende.
Love him. He may not love you, but love him.
Anaweza sikupende, lakini wewe mpende.
You have shown love to your brother here.
Umeonyesha upendo kwa wapendwa wako hapa, nendeni ukafanya hivyo hivyo, kuweza kutunza upako huu.
Go and do the same to maintain this anointing. They may speak anything they want to speak against you, but love them.
Wanaweza kunena chochote, wanaweza kunena kinyume nao, lakini wewe wapende, wewe wapende,
Just love them. Pray for them and bless them.
waombee na wabariki.
Ninaongea na watu hapa.
In the Psalm 133, verse 1 to 3.
Zaburi 133 1 mpaka 3
It's a scripture that you know.
Ni andiko ambalo tunalifahamu vizuri.
When you talk about Hermon, it's a sanctuary.
Tunapoongea Hermoni ni madhabahu, ni maskani.
Hallelujah.
Haleluya.
Straight coming from sanctuary in heaven.
Kutoka katika madhabahu ya mbinguni
A dew from Mount Zion,
ni umande kutoka mlima Sayuni,
the city of the living God.
mji wa Mungu.
This is the anointing to scatter the enemies.
Huu ni upako wa kuwasambaratisha maadui, kuweza kuwafukuzia makumi elfu ya maadui,
To chase 10,000 of enemies. In according to 1 Samuel
kulingana na Samueli wa kwanza
18 verse 7 to 8.
18:17 mpaka 18
And Psalm 3,
na Zaburi 3:3 mpaka 7.
3 to 7. You don't have time to go through there.
Hatuna muda wa kupitia huko, lakini ruhusu
But allow me to just say what the Holy Spirit is saying.
kuambia kile ambacho Roho Mtakatifu anakisema.
Are you ready, somebody?
Je, kuna mtu ambaye yuko tayari?
Are you ready, somebody?
Je, kuna mtu ambaye yuko tayari?
Now,
Sasa
when we bury our differences
tukizika tofauti zetu
and we come or we become one in unity,
na tunakuwa wamoja katika umoja, mwili mmoja,
one body, Holy Spirit is saying,
Roho Mtakatifu anasema
He will sew you together.
atawashona kwa pamoja.
He's going to sew you together
Anaenda kuwashona pamoja
as one.
kama mmoja, kama watu wamoja.
This is a group
Hili ni kundi
that God wants to emulate as an example
ambalo Mungu anataka kulitumia kama mfano
of unity.
la mfano wa umoja.
So He will sew you together
Kwa hiyo atawashona kwa pamoja
and He will release that power of unity.
na ataachilia huo upako, hiyo nguvu ya umoja.
Will anoint you with the contagious anointing,
Atakupaka mafuta na upako wa kuambukiza kama Petro, kama Paulo,
like Peter, like Paul, like Jesus.
kama Yesu.
Is there anybody understanding this?
Kuna mtu ambaye anaelewa hili?
In the Bible, Mark 6:56.
Kwenye Biblia Marko 6:56 inasema, na kila alikokwenda akiingia vijijini au mijini au mashambani, wakaweka wagonjwa sokoni, wakamsihi waguse ngaa pindo la vazi lake, na wote waliomgusa wakapona.
Yeah. Hallelujah.
Haleluya.
Just touch.
Gusu tu.
You'll be walking the streets.
Utakuwa unatembea barabarani, utashangaa.
You may wonder. People may want to touch your coat.
Watu watakuwa wanatamani kugusa koti lako.
And you may turn around and say, what are you looking for?
Na unaweza kugeuka ukasema unatafuta nini?
I'm sorry, man of God.
Samahani mtumishi wa Mungu.
I failed to tell you
Nilishindwa kukuambia
or to stop you.
au kukusimamisha.
But I thought by touching you,
Lakini nilifikiri kwa kukugusa
I'll be healed.
nitapona.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I'm not talking stories.
Siongelee story.
These are things that is going to happen right now.
Haya ni mambo yanayo kutokea sasa.
Amen.
Amen.
God wanted an environment like this,
Mungu alikuwa anatafuta mazingira kama haya ambapo tunakuja kwa pamoja kama mwili mmoja.
where we come together as one body, everybody respecting one another as a member of the body.
Kila mtu anamheshimu mwingine kama kiungo wa mwili, kiungo cha mwili.
I've seen some of you, your eyes
Nimeona baadhi yenu Bwana Yesu asifiwe.
Some of you, your ears have been opened widely.
Baadhi yenu masikio yenu yamezibuliwa vizuri, mnasikia kutoka mbinguni moja kwa moja
You can hear straight from heaven. Unlike when you come here, unlike when you came here, your eyes are now good to hear.
kuliko ulivyokuja hapa awali. Sasa hivi masikio yako ni mazuri kusikia.
Now that's what God is saying.
Sasa ndicho ambacho Mungu anasema,
If we unite together as one, just like Jesus were with his Father,
tukikaa katika umoja kama vile Yesu alivyo na babake, huu upako ni garantii.
this anointing is guaranteed. This anointing is guaranteed.
Huu upako una uhakika, ni hakika utaupokea.
You receive it. PhD program
Programu ya PhD
breaks the barrier, destroys the yokes
inavunja ile matabaka na nira zote na vifungo,
and bondages, and removes demonic veil among brethren,
na linaondoa lile pazia la kishetani kati ya ndugu,
and put emphasis on togetherness
na linaweka msisitizo katika umoja.
in unity.
Katika umoja kuna nguvu, katika umoja
There's power in unity. There's power in unity.
kuna nguvu, katika umoja.
So as you are living here, it doesn't matter you are from Arusha, you have left your brethren here in Dar es Salaam.
Kwa mnapoondoka hapa, haijalishi umetoka Arusha, mmeacha ndugu zenu hapa Dar es Salaam, kuna kaka mwingine Singida,
There's another brother in Singida, another sister in Morogoro.
kuna mwingine Morogoro.
You are now living in the same house.
Sasa hivi mnaishi katika nyumba moja,
You are being milked the same milk.
mmenyonyeshwa maziwa sawa.
It doesn't matter you are far from this place.
Haijalishi mko mbali kutokea hapa, Mungu wangu atawapatia kuliko vile ambavyo wazavyo, kuliko vile wazavyo na wala kufikiri.
My God will supply unto you exceedingly and abundantly, more than you think. Remain in touch.
Baki ukiwa umejiunganisha, bakini mkiwa katika umoja.
Remain in touch. Remain united. This anointing will never fail you.
Huu upako hautawaangusha.
This is so happened to Peter, the apostle.
Hichi ndicho kilichotokea kwa Petro na mitume, ndicho ambacho kinaenda kutokea kwako leo.
What is going to happen to you too? In the book of Acts, chapter 5, verse 12 to 16.
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 12 mpaka 16 inasema, na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, nao wote waliokuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Sulemani. Na katika wote wengine hapana hata mmoja aliyethubutu kuambatana nao, ila watu waliwaadhimisha. Walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana, wengi wanaume na wanawake.
To 16.
To 16 mpaka 16. Hata ikawa katika njia kuu hutoa nje wagonjwa na kuwaweka juu ya majamvi na magodoro, ili Petro akija ngawa kivuli chake kimwangukie mmojawapo. Nayo makutano ya watu wa miji iliyoko kando kando ya Yerusalemu wakakutanika, wakileta wagonjwa nao walioudhiwa na pepo wachafu, nao wote wakaponywa.
Hallelujah.
Haleluya.
Say contagious anointing.
Sema upako wa kuambukiza.
Again.
Tena,
Even the shadow of Peter.
hata kivuli cha Petro,
Just shadow.
kivuli tu.
I've seen my shadow touching people,
Nimeona kivuli changu kikiwagusa watu, kikiponya watu.
healing people. But in the religion, they think this is impossible.
Lakini katika dini wanafikiri haya hayawezekani.
That was done by Peter only.
Hivyo kumbe ilifanyika na Petro tu.
No, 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 no. The same spirit is my spirit.
Hapana. Roho yule yule ni roho wangu pia.
The same spirit is your spirit.
Roho yule yule ni roho yako pia.
Believe, it shall happen to you the same.
Amini na itatokea kwako katika jina la Yesu.
Now, as I'm talking to these people, don't ever think I'm talking to these men.
Sasa ninapoongea na watu hawa, usifikiri kwamba naongea na hawa tu.
I'm talking to you too.
Naongea na wewe pia.
As they are receiving, they are receiving the same.
Wanapopokea, na wewe pia unapokea vivyo hivyo.
These people are for those who have broken the veil
Huu upako sio kwa ajili ya watu wa kidini. Ni kwa wale ambao wamepasua pazia
and now they are in the same body.
na sasa wako katika mwili mmoja ambao ni mwili wa Kristo.
That's the body of Christ. Are you ready?
Je, uko tayari?
Are you ready?
Uko tayari?
Now, let me finish with what Jesus did, what Jesus is doing now.
Tumalizie kile ambacho Bwana Yesu anafanya sasa.
And let me tell you the truth.
Na naombeni niwaambie ukweli.
Anointing do not bring unity.
Upako hauleti umoja.
It has never, and it will never bring unity.
Kamwe haujawahi.
Once they are anointed,
Mara
By himself. And there's no one to correct him because he's anointed.
Anaeleza na hakuna wa kumrekebisha kwa sababu amepakwa mafuta.
Anointing does not bring unity, but the presence of God does.
Upako hauleti umoja, lakini uwepo wa Mungu unafanya hivyo.
It's only presence of God that can bring unity.
Ni uwepo tu wa Mungu ambao unaweza kuleta umoja.
And I'm here to tell you, there's a mighty presence of God here.
Na niko hapa kukuambia kuna uwepo mkubwa wa Mungu hapa.
There's mighty presence of God here,
Kuna uwepo mkubwa wa Mungu hapa
which now allows that anointing to fall upon people.
ambao sasa unaruhusu huo upako kuwashukia watu.
Now, the presence of God comes and abides where the Holy Spirit is welcome,
Sasa uwepo wa Mungu unakuja na kukaa mahali ambapo Roho Mtakatifu anakaribishwa, anaheshimiwa, anaheshimiwa na kupewa heshima yake,
is respected, is honored, and is given priority to lead the group.
na anapewa kipaumbele cha kuongoza kundi.
You can be anointed, but there's no presence of God.
Unaweza kuwa umepakwa mafuta lakini hauna uwepo wa Mungu.
But where the presence is,
Lakini mahali ambapo uwepo upo, upako uko hapo.
the anointing is there. Why am I saying this?
Kwa nini nasema hivi?
Being anointed is not a sign of holiness.
Kupakwa mafuta sio ishara ya kwamba wewe ni mtakatifu.
Wengi mnazunguka
Many of you are being like that, and many of you you're being struggling.
na wengi mnasumbuka. Unapoona mtu amepakwa mafuta, you think anointing is a sign of holiness.
When you see a person that is anointed, unafikiri kwamba upako ni ishara ama dalili kwamba ni mtakatifu.
He can be anointed and yet fornicate.
Anaweza kuwa mpako mafuta na bado anazini.
That's what people are doing now in the church.
Ndicho ambacho watu wanafanya sasa hivi makanisani.
Anointed man sleeping with young men and young children.
Mpako mafuta analala na mabinti na vijana na amepakwa mafuta.
And it's anointed. Judas was anointed.
Yuda alikuwa amepakwa mafuta, yuko wapi?
Where is he? What you're supposed to take care of and to ask God, not anointing, but the presence of God.
Unachotakiwa kukitunza na kumwomba Mungu sio upako, bali ni uwepo,
Because it's the presence which makes you holy.
kwa sababu uwepo ndio ambao unakufanya uwe mtakatifu.
You can be anointed, yet you are still dying.
Unaweza ukawa mpako mafuta lakini bado unaliiba zaka, unadanganya.
You are lying. So I'm warning you people, especially the graduates, don't rely on anointing.
Kwa ninawaonya watu, hususani wahitimu,
Rely on the presence of God.
usitegemee tu upako, utegemee uwepo wa Mungu.
Make sure that the presence does not leave you.
Hakikisha ya kwamba uwepo haukuachi.
If the presence leaves you, you die.
Uwepo ukikuacha unakufa.
You need the presence of God and anointing only.
Unahitaji uwepo wa Mungu na upako pekee, uwepo na upako.
And anointing. Some of you will be starting now being invited
Baadhi yenu sasa hivi mtaanza kualikwa kwenda nje ya nchi zenu.
to go outside your country. Go. You have something to do there.
Nendeni, mna kitu cha kufanya huko.
My son there,
Mwanangu hapa
Obote.
Apostle Obote aenda kupeleka maarifa aliyopata PhD kule.
He has been a PhD there. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
This is to start with.
Hii ni kwa kianzio tu.
Next time Uganda, Congo, outside the Africa, and so forth.
Wakati mwingine Uganda, Kongo, nje ya Afrika na mengineyo.
You don't need to know English to go and preach.
Hauhitaji kujua Kiingereza uende kuhubiri huko.
There are people to interpret for you.
Kuna watu wa kutafsiri kule.
Oh, mimi ni darasa la saba.
Oh, I'm standing seven leader.
Nikikusikia Emmanuel nitakubagua.
If I hear you say that, I will beat you.
What people are looking for is the presence and anointing.
Watu wanachokitafuta ni uwepo wa Mungu na upako.
People need to be healed.
Watu wanataka kuponywa, watu wanataka kufunguliwa, watu wanataka kubarikiwa.
People need to be delivered. People need to be blessed. Demons are tormenting people.
Mapepo yanawasumbua watu na kuwatesa.
And your bishop is telling you, wewe ni mtu wa kijijini.
Na askofu wako anakuambia, you are just a person of the village.
Sasa utakaa kijijini wewe, mimi ndio nitakwenda huko.
Now you the bishop will stay in the village. I will go to the nations.
Once you know God, be attached with him.
Mara ukimjua Mungu, kamatana na yeye.
I'm telling you.
Ninawaambia,
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
This is what Jesus is saying.
Hichi ndicho Yesu anasema.
That I pray also for those who will believe in me through the message, through the message.
Ninawaombea wale ambao watakaoniamini kwa sababu ya neno lao, ya kwamba wote wawe na umoja,
That all of them may be one. Father, just as you are in me, and I am in you,
kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami
In us, so that the world may believe that you have sent them.
Hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma.
I have given them the glory
Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili ambao ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja.
that you gave me, that they may be one as we are one. So the glory or the presence of God is what brings unity.
Kwa hiyo utukufu au uwepo wa Mungu ndicho ambacho ndio ambao unaleta umoja.
Seek, pray, look for the presence all the time.
Tafuta, omba, tafuta, tazamia uwepo wakati wote.
This is an assurance of your eternity.
Huu ni uhakika wa umilele wako.
It's assurance of your eternity.
Ni uhakika wa umilele wako.
And he's saying,
Na anasema
I in them and you in me,
mimi ndani yao nawe ndani yangu.
may they brought to complete unity to let the world know that you sent me and have loved them even as you have loved me.
Mstari wa 23, mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi.
So it's a high time, ladies and gentlemen.
Kwa ni wakati mabibi na mabwana, ni wakati na majira
It's the time and season to walk in His glory and the contagious anointing.
ya kutembea katika utukufu wake na katika upako wa kuambukiza.
So I'm going to pray for you before I proceed
Kwa ninaenda kuwaombea kabla sijaendelea
to receive the gift that the Holy Spirit has said.
kupokea zawadi ambayo Roho Mtakatifu ameisema,
Contagious anointing.
upako wa kuambukiza.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
You'll be walking,
Utakuwa unatembea
touching people.
ukiwagusa watu, usihofu.
Don't worry. You may enter the bus with your neighbor.
Unaweza kuingia kwenye basi uko na jirani yako, unaweza kukuta anatetemeka.
You may find him trembling. Anointing is working.
Upako unafanya kazi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
It is contagious, this anointing.
Ni upako wa kuambukiza.
At times you don't need to touch people.
Kuna nyakati unahitaji kuwagusa watu, hata kivuli chako.
Even your shadow, as you pass through somebody, the wind that is with you
Ukiona pita kwa mtu, ule upepo ambao uko pamoja nawe utawagusa pia.
touches them. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Are you prepared?
Mmejiandaa? Mko tayari?
Who is ready?
Nani uko tayari?
Probably Apostle Kimeu is not in his place.
Labda Mtume Kimei ambaye hayuko kwenye nafasi yake pale.
Can you please stand up?
Tafadhali naomba msimame.
And those Patmo people
Na watu wa Patmo
and the ex-PhD,
na PhD waliopita naweza kutusaidia.
you can help us. My God.
Mungu wangu,
Can you please raise up your hands?
nyosha tu mikono yako juu.
Just thank God for what you have heard so far
Mshukuru Mungu kwa kile ambacho umekisikia kabla tujaendelea.
before we proceed. Raise up your voice.
Paza sauti yako. Paza sauti yako, mshukuru Mungu.
Pray, pray, pray.
Omba, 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 omba.
Pray, pray.
Omba, omba.
Pray, pray, pray.
Omba, omba, omba.
Kwa maana niko pamoja nawe.
It has pleased you, Holy Spirit.
Imenipendeza Roho Mtakatifu, imekupendeza Roho Mtakatifu
It has pleased you to give these children of yours
kuwapatia watoto hawa wako
the contagious anointing.
upako wa kuambukiza,
The people may know
ya kwamba watu wajue
you sent Jesus.
wewe umesema Yesu,
The glory that Jesus had,
ambao kwamba utukufu uliopo wa mwisho,
the glory that Jesus had,
ya kwamba utukufu ambao Yesu alikuwa nao aliwachia wanafunzi wake, ya kwamba wapate kuwa mmoja kama ulivyo na Baba.
he left unto his disciples, that you may be one as you are with the Father. Oh Jesus Christ, these are your disciples.
Bwana Yesu Kristo, hawa ni wanafunzi wako.
We need this anointing now.
Tunauhitaji upako sasa, upako wa kuambukiza ambao ulitembea nao, ambao Petro alitembea nao,
Contagious anointing that you walk with, that Peter walked with, that Paul walked Back.
Kule nyuma.
Receive it.
Pokea.
Receive it.
Pokea.
At the back.
Kule nyuma.
Receive it.
Pokea.
There's more than power coming upon your life.
Kuna zaidi ya nguvu ambayo inakuja kwenye maisha yako ya kubadilisha maisha yako, na maisha yako hayatabaki kama yalivyo tena.
Transform your life. Your life will never be the same. Yes.
Ndiyo,
It's a power of transformation.
ni nguvu ya mabadiliko, ya kubadilishwa.
It's a power of transformation.
Ni nguvu ya kubadilishwa.
God is transforming you to another person.
Mungu anakubadilisha kuwa mtu mwingine.
Yes.
Ndiyo, Mungu anakubadilisha kuwa mtu mwingine.
God is transforming you to another person. Receive that anointing.
Pokea upako.
I say receive that anointing.
Nasema pokea upako.
Yes.
Ndiyo, pokea.
Receive it. At the back. Just
Badilishwa, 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 badilishwa.
thank you, Lord.
Asante Bwana,
Thank you, Lord.
asante Bwana.
Say thank you, Lord.
Sema asante Bwana,
Say thank you, Lord.
sema asante Bwana.
Again.
Tena
There's power in thanking God.
kuna nguvu katika kumshukuru Mungu.
Say again.
Sema tena asante Bwana
Loud.
kwa nguvu
More louder.
zaidi, tena
More louder.
tena zaidi,
Fifth time.
mara ya tano,
Sixth time.
mara ya sita, mara ya saba. Kuna nguvu katika kumshukuru Mungu. Kuna nguvu amefanya, amefanya, amefanya. Katika jina la Yesu Kristo. Endelea zaidi kumpa sifa.
We praise our name. We thank you, Holy Spirit,
Tunakushukuru Roho Mtakatifu
indeed for great works that you have done here,
kwa hakika kwa kazi kubwa ambazo umefanya hapa,
proving the word of your servant
kuthibitisha neno la mtumishi wako ya kwamba una zawadi kwa ajili ya watoto wako.
that you have a gift to your children. Let it be permanent, O Lord.
Naomba hii zawadi ikawe ya kudumu Bwana,
Just like it was permanent to Peter and Paul.
kama vile ilivyokuwa ya kudumu kwa Petro na Paulo.
Let it be the same to them, O Lord.
Naomba ikawe hivyo hivyo kwao Bwana,
That every day they live it,
ya kwamba kila siku watakayoishi watakutukuza wewe, ya kwamba watu watakusanyika kwa
they will glorify you. The people will gather together Teach or preach something that we cannot prove.
Hatufundishi wala kuhubiri kitu ambacho hatuwezi kukithibitisha.
Can you put your hands like this?
Naomba weke mikono yako hivyo hivyo,
Just like this. Just wave the Holy Spirit.
mpungie Roho Mtakatifu.
As you are waving, you see the wave of electricity.
Unapopunga utaona tuko katika nyumba ya Mungu, tuko katika mlima wa Mungu, tuko katika mlima Sayuni, na nguvu ya Mungu ni kubwa sana.
We're in the mountains of God. We're in Mount Zion. And the power of God is so great. As you are waving hands to the Holy Spirit, as you are waving to Him, oh yes, you see your hands like the electricity is passing through.
Unapopunga mikono yako kwa Roho Mtakatifu, unapompungia mikono, ndiyo utaona mikono yako kama umeme unapita.
Yes, we are in the mountain of God.
Ndiyo, tuko katika mlima wa Mungu.
Electricity is powerful here.
Umeme ni mkubwa sana hapa.
Celebrate Him. Just celebrate Him.
Mshangilie wewe, mshangilie, punga
Just wave, just wave.